Leo kuna asubuhi ya leo nataka niwasalimu tena. Hamjambo wanangu, hamjambo watu wa Mungu, hamjambo watakatifu na wote ambao mnajiunga na Dr. Wilson Swahili Channel. Naomba Mungu awajalie maji haya yawe ya uzima kwenu, yawe ya baraka. Bwana awape kibali, awape neema, awawezeshe asubuhi ya leo na wiki hii iwe ya faida na ya baraka. Sasa kuna huu mmea ambao niliahidi kwamba naendelea kuzungumza mambo yake mengi ambayo inaweza kuwasaidia. Wengi mnatazama huu mmea, wengine hamjautambua, lakini wale ambao mmeutambua niliwaambia kwamba mmea huu unapatikana sehemu nyingi sana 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 hapa mataifa ya Afrika. Sasa wale ambao mnanisikiliza katika Dr. Wilson Swahili, ninaamini ya kwamba ni rahisi sana kupata mmea huu, na nataka niongeze mambo ambao unaweza kutumia na ujuzi unaweza kutumia na Mungu akakupa ushindi. Jambo la kwanza nitaongeza habari za kuchukua, yani unataka kwa kizungu tunasema dominating the human being, uwezo wa kutawala mwanadamu, kwamba kila ambacho utamuitisha atakupa, kila ambacho utamuitisha atakupa. Najua kuna watu ambao ukiwaitisha kitu wanatamani kukupa, lakini uwezo wa kiuchawi unazuia mioyo yao inakuwa migumu, wanakosa kukusaidia. Uwezo wa kiuchawi unafanya mioyo yao inakuwa migumu, wanakosa kukusaidia. Lakini kuna jambo ambalo nataka niliweke wazi kuhusu mwanadamu kumiliki mwanadamu mwingine huwa si jambo mzuri mbele za Mungu. Sijui kama nimetumia Kiswahili sanifu neno kumiliki, kwa sababu kile namaanisha ni kwa kizungu kinaitwa control. Yaani Mungu hangependa mwanadamu acontrol mwanadamu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe huwa hacontrol mwanadamu. Ile mambo mnasikia mtu akisema, watu wanasema God is in control, don't worry, God is in control. Hiyo yote ni misemo tu ya kidini mizuri. Hakuna kitu kama hiyo kwamba God is in control on a human being. Mungu huwa hawezi kucontrol mwanadamu. Unaona, Mungu huongoza mwanadamu, huelekeza mwanadamu, huelimisha mwanadamu, hufundisha mwanadamu, humuonya mwanadamu na kumfunulia mwanadamu njia zenye zinafaa aweze kwenda, mwanadamu aweze kwenda kwa hizo njia. Lakini Mungu hawezi kutawala akili za mwanadamu 100%, ndio inaitwa control, kwa sababu yule aliye na hizo tabia za kufanya hiyo ni maroho machafu, mapepo, majini, maroho machafu ndiyo anaweza kuchukua akili za mwanadamu 100%, yakawa amemfunga sasa kula ambapo yanataka aende ndio wao wanaenda. Lakini Mungu anaongea na dhamiri yako mwenyewe, anakuongelesha kwa mapenzi yako mwenyewe uweze kuchukua hatua na kwenda kufanya ile hatua unataka kufanya. Sasa ukichukua hiyo hatua, ndio Mungu anakusaidia, ndio unajua, ndio mnaelewa kwamba Roho Mtakatifu alikuja kutusaidia. So Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini hatawali akili za mwanadamu. Hata nyimbo kama atawale, atawale tuachia Yesu ni nyimbo nzuri, lakini si nyimbo za kweli, hazifai, kwa sababu unamfanya Mungu ambaye ni roho kuwa kama pepo, maana pepo ndio huwa linatawala. Sasa unaona pepo linapotawala mwanadamu, kutawala mwanadamu maana yake ni kwamba umechukua 100% uongozi wa mwanadamu. Sasa hatumii akili zake, ni wewe ndio unaongoza yeye kufanya kila ambacho anataka, na hilo Mungu hafanyi. Unaona katika maeneo mengi anasema, tazama nimeweka uzima mbele yako na mauti, chagua. Kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu na uwezo wa kujiamulia mambo na uwezo wa kujichagulia mambo. Hawezi kukudominate, akucontrol. Sasa hii mambo yenye ninafundisha ni kinyume, kama hili lenye nataka kusema ni kinyume kwa wale mlio na imani ya Mungu. Kudominate mwanadamu si la sawa. Hata mimi ninajua hizi hekima na ninajua hizi maarifa, lakini situmii uwezo na maarifa haya kuchukua ushukani na kufanya hii. Lakini nawafundisha in case kama unataka, kuna watu vichwa ngumu ambao uchafu na mapepo na majini ndiyo yamefanya maisha yao inakuwa ngumu mpaka inabidi utumie uwezo kama huu ndio uweze kuwarudisha sawa. Sasa iwapo kuna mmoja wetu ambaye yuko hapa na ananisikia na angetaka kufanya huduma hiyo, unaamka asubuhi na mapema, unaenda kwa mumea na hakikisha unataka nini. Hakikisha unaenda hapo ukiwa unajua ni nani ambaye unataka umuitishe kile kitu akupe. Jambo la pili ni lazima ujue ni majina gani, ujue kile unataka na ujue ni nani, majina yake ni gani. So ukienda kwa ule mmea asubuhi na mapema, utauongelesha. Utauongelesha kabla hujachukua matawi. Utauongelesha na utumie lugha ya mama kuongelesha mmea ile haja inakupeleka, na utaje majina yako na utaje majina ya ule mtu ambaye unataka umudhihirishe ili akupatie kile kitu unataka, ambaye moyo wake ni mgumu. Anaweza kuwa ni mumeo, anaweza kuwa ni mkeo, anaweza kuwa ni baba, anaweza kuwa ni mama, anaweza kuwa ni mjomba, anaweza kuwa ni bosi wako, anaweza kuwa ni mwanadamu yoyote yule ambao unahusika naye katika jambo fulani. Sasa iwapo utakwisha kusema vile, kile kitu ambacho utafanya, utainama na uchukue matawi na kinywa chako, usiweke mikono. Chukua matawi na kinywa chako alafu utafune. Tena utatema mara tatu. Kisha tema mara tatu, nenda moja kwa moja kwa huyo mtu muongeleshe. Akiwa ako nacho atakupa, akiwa hana atatafuta njia yoyote ili aweze kukutimilizia vile ulivyoomba. Hakikisha ya kwamba usiguse na mkono. Jambo la pili, kama pengine unataka, uko na kesi kotini na unajua vizuri sana ya kwamba hauna makosa, umesingiziwa, ile mashitaka ni ya masingizio, na ungetaka jaji akusikie, unaenda asubuhi na mapema, unanena na jani hili. Kabla hujatunda jani, unachukua maneno ya lugha ya mama, unatumia lugha ile, alafu unanena kesi yako pale. Deni hii utanyosha mkono, uchukue majani uweke kwa kinywa, utafune, alafu uende kwa koti. Wakikwambia kujitetea, ukiinua mkono, yale ambayo utasema jaji atakubali, kwa sababu utakuwa umeomba rehema mbele zake Mungu. Unaomba Mungu akuhurumie, kwa sababu utakaposema lolote watu hawakuamini. Sasa ni Mungu peke yake ndiye amebaki anakuamini. So uwezo ambao Mungu aliweka kwa huu mmea, unatafuna alafu unasema vile unavyotaka. Utatema mara tatu, uende kwa jaji. Ukipewa nafasi ya kuongea, yale ambao utasema ndio yataongozwa na jaji kuamua kesi yako, na itakuwa inakupatia kibali. Iwapo unajua hauna hatia kwa mashtaka ambayo yako mbele yako kwa koti. Lakini kama una hatia, usitumie njia hii. Omba tu Mungu kwa kibali, kama atakurehemu sawa, kama watakuhurumia sheria itasimama na wewe. Takuja wafundisha vile hii mambo inahusika na mambo ya maandiko. Unaona, sanduku la agano lilikuwa na vitu vitatu ndani, ilikuwa na mana, ilikuwa na fimbo ya Haruni na ilikuwa na sheria. Hizo ndio vitu vinajua, lakini juu yake ikatengenezewa kiti cha rehema. Unapoomba rehema, Mungu anaweza kusaidia. Hizi vitu vyote vitatu viko chini, unaweza kupata rehema za Mungu. Now, iwapo labda kesi yako ni kwamba umechaguliwa mahali ama katika kikundi fulani, wewe ndio umechaguliwa kwamba uwakilishe, na inaamriwa kwamba kila ambacho utasema ndio kila ambacho kitaamuriwa.
Na unataka watu waamue kesi yako ama wafanye maamuzi fulani kwa hiyo kikao, wakitegemea yale maneno ambayo utakuwa umesema. Unaenda kwa majani hayo, unasema vile nimekuambia, alafu unatafuna, alafu unatema mara tatu, unaenda kwa hiyo kikao ukibeba mkono yale ambayo utasema, ndio masikio ya watu watafunguliwa, watasikia na watayatunza yale ambayo utasema, kama itakuwa ni mambo ya muhimu, na kesi ama maamuzi watakaoamua pale itaelekea katika ile umuhimu wa yale maneno ambayo umesema. Ila nitakupatia sheria zinazoambatana na huduma hiyo ya hizo tatu ili zote ziweze kufanya kazi. Jambo la kwanza, usinywe kitu wala usile kitu wakati unaenda kufanya hiyo, na baada ya kula matawi, kabla hujafanya ile kazi, pia usikule chochote. Ni vizuri sana uelewe ya kwamba kabla haujakula ni muhimu sana ujitunze, na baada ya kutumia yale matawi usimeze kitu mpaka vile utamaliza ile wajibu wako, ndivyo utaenda kutafuna kitu. Yaani yale majani yawe ndio ya kwanza na ya mwisho katika hiyo siku unapoenda kufanya hiyo huduma. Mungu atakusikia na siku yako itakuwa ya kibali, itakuwa ya baraka. Asante kwa wale ambao mmenisikia, asante kwa wale ambao mnanitazama hapa, na kuna watu wengi ambao mnaniuliza semina itakuwa wapi, semina itakuwa wapi, na nataka niombe Mungu niweze kuwapatia namba ya ule mwelekezi iko pale, nitaiandika namba ya mwelekezi wa semina ya Tanzania, nitaiweka hapa ili wale ambao mnataka kujoin hiyo semina ya Tanzania mtampigia. Nitaweka hapo hiyo namba, alafu ninyi mtampigia, alafu atawaambia vile itakuwa. Sawa sawa jamani, nitaweka hapa kwa thumbnail namba ya semina na hapa kwa video, ili nyinyi mlio Tanzania tarehe 21 na 22 tutakuwa hapo tukifanya semina na kufunulia watu wa Tanzania siri ambazo wanatamani kujua. Siwache Mungu wa uzima awape kibali, awabariki, awape neema, awatetee katika lolote mtakalo lifanya. Asanteni, tukutane tena kwa video itakayofuata. Amen.